Baada ya kucheza kwa kipindi hicho katika klabu ya Mbeya Kwanza, Mungu akajalia nikaweza kupata kuelekea katika klabu ya mabingwa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla, nikizungumzia ni Young Africans. Nilicheza kwa maslahi madogo, sio maslahi makubwa kiasi cha kwamba naweza nikazungumzia kama nimepata maslahi makubwa, no. Nilicheza kwa maslahi madogo ya kuridhika kwamba yes, at least napata kidogo ambacho kinanifanya niweze kupata riziki. Nilicheza kwa mafanikio pia kwa kuweza kuisaidia timu ile kwa kipindi chote na kutengeneza jina pia na kuendeleza kutengeneza status yangu mwenyewe katika career yangu ya mpira. Nafikiri baada ya kucheza kwa kipindi hicho, nikaweza kuhamia kikosi cha Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza nafikiri nimecheza nusu msimu kwa mafanikio pia. Nikisema kwa mafanikio namaanisha kwa kuweza kufanikiwa zaidi na kuweza kufahamika zaidi kupitia kikosi cha Mbeya Kwanza. Nilicheza mechi chache sana, nafikiri hazikufika hata mechi 10. Nilitoka na nguvu ile ile ambayo nilitoka nayo toka Boma ya kujitolea na kujituma. Nikahamishia nguvu ile ile mpaka katika nchi ya Malawi, nikacheza kwa mtindo ule ule kwa riziki ndogo niliyokuwa naipata, lakini bado niliendelea kujitolea na kujituma. Pia nikahamishia nguvu hiyo mpaka katika kikosi cha Mbeya Kwanza. Niliendelea kucheza kwa kujitolea na kujituma. Ingawa Mbeya Kwanza nilikuwa nalipwa vizuri, sio vizuri sana, kwa sababu nilikuwa mara ya kwanza nacheza ligi kuu Tanzania na ilikuwa ndo msimu wangu wa kwanza. Kwa hiyo shauku na nia na malengo ilikuwa ni kuweza kufanikiwa kucheza ligi kuu Tanzania. Hivyo ndipoweza kufanikiwa kufika katika kikosi cha Mbeya Kwanza. Kwanza nilikuwa nishatimiza ndoto yangu ya kwanza. Hivyo maslahi sikuyaweka sana mbele. Ilikuwa ni kwanza nimetimiza ndoto yangu ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Nikacheza kwa kujituma kwa sababu nilikuwa ndoto yangu kwamba nicheze ligi kuu kwa kujituma, kwa kufanya mazoezi sana ya ziada ili kuendelea kumaintain, kwa sababu ligi ni ngumu. Yaani ligi ya Tanzania ni ngumu, sio ligi nyepesi kama watu wanavyoitazama kwenye TV. Watu wengi wanakuwa na maneno ya chini chini ya kuweza kuwabeza baadhi ya wachezaji ambao wanafanya makosa mengi sana katika vikosi vyao. Lakini kumbe hawajui kwamba ligi ni ngumu sana na inahitaji utulivu mkubwa sana. Hivyo lazima mtu uwe na kitu cha ziada sana cha kuweza kumaintain ile kasi na kiwango chako katika ligi nzima mpaka inakwisha. Baada ya kucheza kwa kipindi hicho katika klabu ya Mbeya Kwanza, Mungu akajalia nikaweza kupata kuelekea katika klabu ya mabingwa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla, nikizungumzia ni Young Africans. Nilicheza kwa kipindi cha misimu mitatu, ingawa sikuweza kupata nafasi sana kutokana na ukubwa wa timu na kiwango changu nilichoenda nacho, mazingira niliyokutana nayo tofauti na nilikotoka. Kwa hiyo lazima mpaka uanze kujijenga kiakili, saikolojia, ili uweze kuendana na nini ile timu inataka, kwa sababu ile timu sometimes huwa inaangalia matokeo kwanza, hawaangalii una kitu gani mchezaji. Baada ya kupata matokeo ndipo wajue mchezaji ana kitu gani. Kwa hiyo timu inapohitaji matokeo lazima mtu uwe na kitu cha ziada kuweza kuisaidia timu kupata matokeo. Lakini namshukuru Mungu nimeweza kuitumikia kwa kipindi chote hicho, bila kuchoka, bila kukata tamaa na kuendelea kujituma. Ingawa nilipitia vipindi fulani vya majeruhi, lakini pia sikuweza kujikatia tamaa kama mchezaji. Niliendelea kujituma, kufanya mazoezi ya ziada kama mchezaji, kwa sababu nilikuwa najua ipo siku kama nimeweza kuja hapa, basi kuna siku naweza nikatoka pia. Kwa hiyo kama mchezaji lazima niendelee kuwa na focus na maisha yangu. Kama career yangu ni ya mpira wa miguu, basi niendelee kujitunza, niendelee kujituma katika uwajibikaji wa viwanja vya mazoezi. Basi sikuweza kukata tamaa kwa sababu nilikuwa napitia katika hicho kipindi, niliendelea kufanya mazoezi ya ziada na kufanya mazoezi pamoja na club mpaka nilipoweza kutamatisha mkataba wangu. Lakini kabla sijaweza kumaliza mkataba na club ya Young Africans, niliomba mimi kama mchezaji, niliomba kutolewa kwa mkopo ili niweze kutengeneza match fitness katika Misimu inayofuata, kwa sababu ningesema nisubirie mpaka mkataba unapoisha ndipo nianze kutafuta timu. Sawa, ningeweza kupata timu, ila ningekuwa na wakati mgumu wa kuingia katika mfumo kwa sababu nilikuwa sijacheza mechi muda mrefu. Kwa hiyo nilipoomba kwa miezi 6 iliyobaki niweze kutoka kwa mkopo ili nikatafute wazungu au Waswahili wengi wanapenda kusema touch, nikatafute touch mguuni katika vilabu vingine ili niweze kuendana na kasi ya ligi inavyotaka. Lakini ombi langu lilikubaliwa na nikaweza kwenda Coastal Union na nikapokelewa, nikapata nafasi, nikacheza kwa kipindi chote cha miezi 6 katika klabu ya Coast. Baada ya kumaliza mkataba sasa ndipo nikaanza maisha mapya, na kwa thamani ambayo nimetoka nayo Young African kwenda Coastal Union ndo nikaondoka nayo pia nikaenda klabu ya Mashujaa. Namshukuru Mungu nimefika Mashujaa pia nikapata nafasi, nimecheza, nimeweza kuendana na kasi ya ligi na kasi ya wenzangu. Nafikiri nimecheza kwa msimu mzima, nimecheza mechi nyingi sana. Nimecheza kwa msimu mzima. Kwa maana hiyo nisingeweza kucheza msimu mzima uliopita bila kuweza kutoka kwa mkopo, maanake ingenipa wakati mgumu katika mkataba wangu mpya wa klabu mpya ambao naanza nayo msimu wa kwanza. Maanake ningeanza nikiwa na kiwango cha chini, ningekuwa na kasi ya chini ya mchezo kwa sababu ya kuto kucheza kwa muda mrefu. Hivyo ingenipa wakati mgumu kuendelea kumaintain katika ligi na kuendelea kupata nafasi. Nafikiri huko ndiko ambako nipo na ndiko ambako nimemalizia mkataba wangu wa mwisho wa Mashujaa. Nafikiri lijalo au lifuatalo lipo njiani, na kwa sababu watu wengi wanatamani kujua nitakuwa wapi, nitaenda wapi. Nafikiri watajua tu siku ya mwisho itakapofika kwamba mchezaji yuko sehemu gani, kwa sababu vilabu vipo na bado tunaendelea kupambana kama wachezaji. Hivyo tunaendelea kuwasubiri wao wataamua sasa kama wataendelea kunitumia au la.
Nina maswali mawili kwako Crispin Ngushi. Maswali huwa na yasikiaga kama story kwa mitaani. Crispin Ngushi asilimia kubwa watu wameanza kumjua kwenye acrobatic kick, sivyo? Baada ya kufunga kwenye mechi wakati unacheza Mbeya Kwanza.
Ilikuwa Mbeya City na Mbeya Kwanza nadhani, dabi ya Mbeya hiyo.
Na Mbeya Kwanza ya dabi ya Mbeya. Alifunga ile acrobatic kick, baada ya hapo watu wakaanza kumjua. Swali langu la kwanza ni kwamba kwa kipindi hicho, japo mimi najua kwamba ulikuwa na kiwango kizuri, lakini watu ambao wanazunguka pembeni kwamba alikuwa na kiwango cha kawaida, lakini acrobatic kick ndio ilimfanya aende huko. Swali la pili ni kwamba angalau ungetuambia hata challenge tatu ambazo zinawasababisha wachezaji wengi wakifika kwenye timu za Simba na Yanga huwa wanakwama kabisa.
Nikizungumzia swala la acrobatic, sio kwamba eti acrobatic ndio imenipeleka mimi Young Africans au ndio iliyonifanya mpaka mimi niweze kufahamika au kujulikana, no. Nafikiri mpaka nafanya tukio la acrobatic manake ni mtu ambaye nilikuwa najituma, najitolea. Nafikiri kujitolea kwangu na kujituma ndiko kumefanya mimi mpaka nikafika pale ambapo nilikuwa nimefika. Sio kwamba eti kufunga lile goli la, kwa sababu sikufunga goli moja. Ile mechi nilifunga goli mbili. Nilifunga goli la kwanza la kusawazisha na goli la pili pia la kusawazisha. Vile vile sijafunga mechi ile tu, nilifunga mechi kadhaa. Mechi kama za hivyo hivyo za kuamua matokeo ambayo tumefungwa na kusawazisha magoli. Nafikiri kwa misimu ile Mbeya Kwanza tulikuwa tunapata sana suluhu. Na suluhu nilikuwa naziamua sana mimi katika mechi zetu. Kwa hiyo kupambana kwangu na kujituma nafikiri ndiko ambako kulifanya mimi niweze kuonekana katika klabu ile.
Ya, kwenye baadhi ya mechi ambazo mimi nimekushuhudia umekuwa ukianza, kuna kitu ambacho huwa najifikiriaga sana kiufundi. Kwa mimi sikuiti striker na kuita mshambuliaji, sivyo? Kwa maana unacheza right wing, left wing na central area kwa maana ya namba 9. Kuna kitu ambacho naomba unijibu kiufundi zaidi. Kuna baadhi ya mechi ambazo nilikuona huwa una tabia ya kuja kupokelea mpira, unakuja deep, undergo deep movement.
Nakuja deep.
Hiyo inakuweje? Ningeomba unielezee kidogo.
Kwanza kabisa kitu ambacho mimi nimekifanya au wachezaji wengi wanakifanya, hicho ambacho nakizungumzia, kama nikisimama kama striking, kitendo cha kuja deep, hakuna beki ambaye anampenda mshambuliaji anayefanya movement nyingi. Kwanza Center back yoyote ambaye apendi mshambuliaji anayefanya movement nyingi. Hivyo mimi nina type ya wing na naweza kucheza striker pia. Kwa hiyo kufanya movement kwangu ni kawaida au ni kitendo ambacho lazima nifanye kwa sababu napenda kureceive mpira nikiwa free. Kwa ukiwa ni mshambuliaji ambao ni wa kusimama, utampa advantage sana center back kuweza kukukaba. Kwa ukifanya movement nyingi kama mshambuliaji, ukiwa unafanya movement kwenda right, kwenda left, kushuka chini, unampa changamoto center back au unampa advantage mchezaji mwenzako kufanya movement behind ya wewe unapotoka. Hiyo inapelekea sana timu nyingi kuweza kupata matokeo na kuweza kuisaidia timu kwa namna moja au nyingine.
Unataka niulize swali pia?
Lakini pia moja ya vitu ambavyo vipo wakati upo na kikosi kile cha vijana wa kikosi, umetaja Karonga, umetaja Mbeya Kwanza, ulianza na Boma, Mbeya Kwanza, Boma, Karonga, Mbeya Kwanza, Yanga, Coastal Union, kwa sasa uko Mashujaa. Kitu gani ambacho pengine Crispin Ngushi tangu uanze mpira ulikutana nacho, changamoto kubwa ambayo yawezekana mpaka leo inazunguka kichwani mwako, au kwamba hiki kitu sitokisahau kwenye maisha yangu yote ya mpira?
Kitu ambacho siwezi kukisahau ni kwanza, niliaminiwa nilipokuwa Young Africans na mwalimu
Nabi.
yes, Nasreddine Nabi. Kutoka mazoezini mpaka kwenye mechi zingine na friend match, akaweza kuniamini na kuweza kunipa nafasi sana. Kitu ambacho kilikuja kunirudisha nyuma ni mchezo dhidi ya Azam FC katika dimba la Mkwakwani Tanga. Ile mechi ndo ambayo naikumbuka mpaka kesho. Ni mechi ambayo nafikiri na ndo mechi ambayo ilinipa wakati mgumu sana mimi kuendelea kubaki Yanga kwa sababu yalitokea matukio ambayo mimi mwenyewe mpaka leo bado yananiumiza kichwa. Nafikiri watu wengi waliangalia ile mechi na waliona baadhi ya matukio ambayo yalitokea. Ndiyo mechi ambayo naikumbuka na ambayo inaendelea kuniumiza kichwa na ni kitu ambacho kiliweza kunisumbua sana kichwani mwangu kwa muda mrefu. Hicho ndicho ambacho kitu nakikumbuka sana.
Hicho ndio kitu ambacho kwenye maisha yako nakikumbuka.
Sana sana sana.
Taarifa zilizopo kwamba ndani ya Mashujaa, sijajua kama ni kweli, wewe ndio utatuambia ukweli kwamba kandarasi yako imefikia tamati. Ni kweli? Kama ni kweli, wapi unaelekea?
Yes, kandarasi yangu imeisha. Mimi kama mchezaji
Kwa ni mchezaji huru kwa sasa?
nafikiri niko katika mazungumzo na klabu yangu bado. Yeah, bado nipo na katika mazungumzo na klabu yangu.
Okay, kwa hiyo
Lolote linawezekana, naweza nikasalia Mashujaa au nikaenda sehemu nyingine.
au kaondoka au kipaumbele kikubwa.
Lakini asilimia 80 90 na Mashujaa bado wanahitaji huduma yangu.
Sawa, lakini moja ya swali ambalo niko nalo pia, pengine Crispin, wewe umecheza timu kubwa, umecheza pia timu ya taifa, hujaitaja timu ya taifa ya
Timu ya taifa ya Tanzania.
timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ndio umecheza pia kule upande
Mm.
Yes.
wa ile timu.
Na.
Wito wako kwa vijana wachezaji ambao tuko nao, mara kwanza umesema ulicheza kwa kujitolea Boma, Karonga kwa kupata masilahi kidogo, ulikuwa unatafuta njia. Wito wako kwa vijana ambao sasa wanausaka, unaangalia bila shaka ndondo za Kyela, unaangalia michezo ya Kyela ambayo inaendelea, unajua kabisa huyu mtu akiongezewa kitu fulani ana kitu. Wito wako kwa vijana ambao ni wachezaji wanahitaji kutoka kama ambavyo wamecheza timu kubwa.
Wito wangu kwa vijana wadogo zangu, kwanza kabisa wasikate tamaa. Huu ni mpira. Mpira sio rahisi kama tunavyotazama. Wasikate tamaa. Vile vile waendelee kuamini kwamba wanaweza. Wasitegemee kuaminishwa na mtu. Wakisubiri kuaminishwa na mtu kwamba yeye anaweza, atazidi kujisahau kwamba yeye anaweza. Lakini yabidi aamini yeye kama yeye, kama mimi naweza na lazima nifanye. Pia wapunguze sana kuwasikiliza watu mtaani, kwa sababu baadhi ya watu inawezekana ikawa wao wanaamini kwamba wanawapa maneno mazuri na ya kuwatia moyo na ya kuwajenga, lakini kumbe ni maneno ambayo yanawarudisha nyuma kwa namna moja nyingine bila wao kujua. Kwa mfano, leo hii nitamtolea mfano mchezaji yoyote nani,
Nitolee hata mimi.
fullback ya kupanda na kushuka is okay, sawa. Na kutolea mfano wewe Puyo.
Wewe ni fullback wa kulia.
Mm.
Anakuja, namtolea mfano Charles Mwangolwa.
Mm.
Sio mtu wa mpira, ni mtu ambaye anapenda mpira nazungumzia.
Mm.
Sio mtu wa mpira, ni mtu ambaye anapenda mpira.
Ni mtu ambaye unaona anamkuta uwanjani anaangalia mpira, shabiki wa mpira.
Yes, ni shabiki wa mpira, ila sio mtu wa mpira ambaye anajua mpira.
Mm.
Anakuja Charles anakufuata. Baada ya mechi labda hiyo ya ndondo au mazoezi, amekukuta hapo, mechi imemalizika, anakufuata.
Mm.
Ah, Puyo, mambo vipi? Fresh. Unajua sana mpira Puyo. Yaani umemwona labda fullback Chepe au umemwona labda fullback Shomari Kapombe.
Mm. Mm.
Yaani Shomari Kapombe wewe amekuzidi labda kwa sababu kacheza mpira muda mrefu. Lakini wewe ukiwekwa pale akawekwa na Shomari Kapombe hakufikii hata kidogo. Sasa ile kauli inaishi ndani ya yule mtu unayemwambia. Kwa hiyo yeye anakuwa anaamini kwamba okay, kumbe mimi najua kumzidi na mzidi hadi Kapombe mpaka ananikubali.
Mm. Ni zaidi ya
Kwa hiyo yeye anashindwa kuendelea kujituma au kuendelea kuangalia nini afanye ili aweze kufikia sehemu fulani. Anakuwa anaishi na ile kauli kwamba kumbe mimi najua mpira, kumbe mimi nimemzidi hadi Kapombe, kumbe ni bahati tu Kapombe kanizidi bahati. Kumbe tulipaswa tuwajenge wadogo zetu, watu hasa watu wa mtaani nazungumzia.
Mm.
Ukiachana na sisi wachezaji, nazungumzia watu wa mtaani ambao tunaishi nao vijana wetu sana Kyela. Tunapaswa tuwajenge vijana wetu kwamba unataka kufika sehemu fulani, hebu mfuate Mpoki Mwakinyuke, muulize blaza nini nifanye.
Mm.
Hebu mfuate Crispin Ngushi, muulize blaza nini nifanye. Mfuate Azizi Andambwile, mfuate James Mwashinga, mfuate Geoffrey Manyasi. Katika mazingira yoyote yale mfuate tu blaza, mimi nataka nifanikiwe, nifanyaje? Au kitu gani ambacho kinapaswa nikifanye zaidi katika karia yangu ya mpira ili niweze kufikia malengo yangu. Sasa wao hawafanyi hivyo vitu kuwashauri hao watoto, zaidi zaidi wanawajaza hayo maneno ya kwamba unajua mpira kumzidi mtu fulani. Kwa hiyo yale maneno yanaweza kuishi ndani mwao au watoto na wanashindwa, na ndio kwa maana wakionana na huyo mtu ambaye anazungumziwa anashindwa kumrespect kwa sababu anasema ah, huyu kanizidi kitu gani mimi? Kwa hiyo atampita, hata kumsalimia atashindwa kumsalimia kaka yake, au atashindwa kumuuliza kama ana swali la kumuuliza atashindwa kumuuliza kwa sababu kaaminishwa kwamba amemzidi kaka yake aliyefanikiwa. Kufanikiwa kwenye maisha ya mpira sio kazi rahisi kama ambavyo wao wanafikiria au wanachukulia.